Zanzibar ambako Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametangaza hatua ya serikali visiwani humo kuondoa rasmi uchangiaji wa elimu ya msingi ikiwa ni hatua ya utekelezaji wa mambo ya maendeleo yaliyoasisiwa na Rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Mzee Abeid Amani Karume mnamo mwaka 1964. Dr. Shein ametangaza hatua hiyo hii leo mjini Unguja katika sherehe za maadhimisho ya miaka 51 ya mapinduzi matukufu yaliyofanyika visiwani Zanzibar kwa lengo la kuleta haki na usawa miongoni mwa wananchi wote wa Zanzibar. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Kuruthumu Ali kutoka Zanzibar.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akiingia ndani ya uwanja huu wa Amani wa gari maalum la wazi la kijeshi, huku akionekana mwenye furaha kubwa wakati akiwapungia wananchi wa Zanzibar kufurahia miaka 51 mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kisha heshima ya rais ikatolewa kwa wimbo wa taifa wa Zanzibar kupigwa sambamba na mizinga 21 ya kijeshi. Na baadaye maandamano maalumu yaliyoweza kuandaliwa yaliweza kupita kwa mbwembwe na furaha kubwa mbele ya viongozi wakuu wa kitaifa, huku wakishika mabango ya kushukuru ukombozi wa Zanzibar, ambapo wamesema ndani ya miaka 51 mapinduzi mafanikio mengi yameweza kuonekana. Sherehe hizi hazikuishia hapa, vikosi vya majeshi na ulinzi navyo viliweza kutoa burudani ya aina yake. Akihutubia umati huu ulioweza kukusanyika katika uwanja huu wa Amani mjini Unguja, Dr. Shein amesema wananchi wa Zanzibar lazima ufahamu kuwa mapinduzi matukufu ya Zanzibar yameweza kuleta mafanikio makubwa. Mafanikio hayo ni pamoja na kuendeleza sekta ya elimu, afya, miundombinu ya barabara na mawasiliano, hali kadhalika na sekta zingine muhimu, sambamba na ukuaji wa uchumi umeweza kukua na kufikia asilimia 7.4.
Ya Mapinduzi Zanzibar awamu ya 7 ilikamilisha kazi ya ujenzi wa barabara 11 zenye urefu wa kilomita 102 za mikoa miwili ya Pemba na barabara 4 zenye urefu kilomita 34.85 za mikoa mitatu ya Unguja. Kukamilika kwa barabara hizi kumerahisisha usafiri wa abiria, usafirishaji wa mazao ya wakulima, shughuli za kijamii, kukuza uchumi na kuimarisha mtandao wa barabara zetu. Ujenzi wa barabara mpya inayoanzia Jendele kupita Cheju hadi Kaibona yenye urefu wa kilomita 11.7 na barabara ya Pwani hadi Jumbi yenye urefu wa kilomita 6.3 nazo imeanza vizuri na kazi inaendelea vizuri sana.
Dr. Shein akatoa neno lake la mwisho ndani ya hotuba yake na akasema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kufuta kabisa uchangiaji wa elimu ya msingi Zanzibar. Lengo na madhumuni ya kufuta uchangiaji huu ni kutoa fursa kamili kwa wananchi wote wa Zanzibar kupata elimu bure.
Ndugu wananchi, leo nataka nitangaze rasmi kwamba kuanzia mwaka ujao wa fedha mwaka 2015-16 unaoanza Julai mwaka huu, uchangiaji katika elimu ya msingi utaondoshwa. Wazee, wazazi hawatatakiwa tena watoe mchango wowote.
Ni miaka 51 mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambapo wananchi wa Zanzibar wanajivunia na wataendelea kujivunia hasa katika suala zima la kujikomboa, na sasa hivi wameweza kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo baada ya hapo nyuma utawala wa kisultani ulikuwa ukiwakandamiza, ukiwadhalilisha, na leo hii wanafurahia katika viwanja hivi vya Amani. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja hivi vya Amani, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.